Kikao hiki cha baraza, lengo kuu ni kujadili bajeti na utekelezaji wake. Napenda kuwakumbusha kuzingatia taratibu na sheria za manunuzi ya fedha kwa kuhakikisha yale ambayo mmejiwekea malengo yanafanikiwa na yanatekelezwa kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Serikali ya awamu ya sita chini ya kauli mbiu ya kazi iendelee imeendelea kusisitiza uwajibikaji na ubunifu katika utendaji, ikiwemo utekelezaji kwa wakati na tija kwa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais anatamani kuona uwajibikaji, ubunifu, uzalendo na matokeo chanya ya utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Natumia nafasi hii kusisitiza watumishi wote wa TMA na wajumbe wa baraza kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kuwa malengo ya utekelezaji wa majukumu yenu yanafikiwa kwa ufanisi. Aidha, katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kupitia TMA, mnatakiwa kuwa wabunifu katika kuongeza vyanzo vya mapato na kusimamia ukusanyaji wa mapato ili kupunguza utegemezi toka serikalini. Na kwenda kukusanya fedha nyingi katika vyanzo vipya. Ndio huu ubunifu Mheshimiwa Rais anautaka. Kwa hiyo naamini na sisi kwa kushirikiana na wizara, tukiwa kama walezi na wasimamizi wa wizara hii, tutawapa ushirikiano wa kutosha tena mkubwa sana ili kufikia malengo yenu. Uwekezaji huu ni hatua muhimu ya kuimarisha uwezo wa nchi yetu wa kukabiliana na changamoto za matukio ya hali ya hewa mbaya ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kuimarisha huduma za uangazi na utoaji wa tahadhari. Aidha, niwaombe kuitunza miundombinu hii na kuitumia ipasavyo kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Mtakumbuka ndugu zangu, hivi karibuni kumekuwa na kimbunga kilichoitesa sana nchi marafiki na nchi majirani, nchi ya Malawi pamoja na Zambia. Ndugu wajumbe wa baraza, naomba mtambue nafasi ya TMA katika maendeleo ya sekta ya kiuchumi na kijamii. Sekta zote hizo zinawategemea ninyi katika kutekeleza majukumu na hivyo kuchangia katika kujenga uchumi wa nchi. Naendelea kuwahimiza wadau wote na kwa jamii kwa ujumla kutumia ipasavyo taarifa za hali ya hewa ili kuongeza tija na ufanisi katika kupanga na kutekeleza shughuli za maendeleo. Ndugu wajumbe wa baraza, TMA imepewa sheria ya hali ya hewa Tanzania namba 2 ya mwaka 2019 na kanuni zake, na hivyo nawataka muitumie vizuri ili muhakikishe maeneo yote yaliyoainishwa katika sheria hiyo na kanuni zake yanatekelezwa ipasavyo. Aidha, muhakikishe kuwa vituo vyote vya hali ya hewa nchini vinasajiliwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa na suala hilo lipewe kipaumbele. 100% mnakwenda kusimama ni hii vyanzo ambavyo nimezungumza hapa. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zikikusanya zinapewa asilimia ya matumizi yake yenyewe kuliko kutegemea kutoka kwenye kapu kubwa la serikali. Na hiyo ndio itakuwa assurance ama uhakika wa kusimama kwa mamlaka yetu. Ni matumaini yangu kuwa uboreshaji huo utakuwa chachu na motisha kubwa ya kuimarisha utendaji na uwajibikaji katika taasisi hii muhimu kwa taifa.
Tunaendelea kuhakikisha kuwa utendaji kazi hususan ubora wa huduma za utabiri unaendelea kuimarishwa na hivyo kuleta tija kwa taifa letu kwa pande zote za Muungano. Kuna baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha baraza lililopita na baraza hili. Nafurahi kukujulisha kwamba chini ya uongozi wa bodi, TMA imeendelea kufanya kazi vizuri, kwani katika kipindi chote cha uongozi wetu taasisi hii imeendelea kupata hati safi ya ukaguzi wa mahesabu. Haya, TMA inakabiliwa na changamoto ya maslahi duni kwa watumishi, hali inayopelekea wataalamu wengi kuhama ama kuhamia taasisi nyingine ndani na nje ya nchi. Mgeni rasmi, hili ningependa kulielezea vizuri zaidi. Hawa wataalamu wetu tulionao sisi ni wataalamu kweli, sio wataalamu wa wasiwasi, ni wataalamu kweli, na ni watu ambao watu wengi ama mashirika mengi, sio hapa nyumbani tu, hata iko nje, Wanawatamani. Kwa hiyo akisha yumba yumba kidogo tu, wanamchukua.
Na uwekezaji uliofanywa na serikali katika sekta ya hali ya hewa umepelekea kuongezeka kwa usahihi wa utabiri na kuchangia katika azma ya serikali ya kujenga na kukuza uchumi shindani. Naomba nitumie fursa hii pia kuwasisitiza Watanzania ambao wanatusikiliza kufuatilia na kuzingatia taarifa na huduma za hali ya hewa katika kupanga na kutekeleza mipango yetu ya kiuchumi na kijamii ili kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zetu na hata pia kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo mabadiliko haya ya hali ya hewa yanaendelea kuongezeka kwa kasi lakini pia kwa ukubwa wake. Matokeo ya hivi karibuni ya tathmini ya sita ya Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa yameainisha mwelekeo wa kuendelea kuongezeka kwa joto, ambapo kwa wastani wa kidunia joto linaendelea kuongezeka kwa wastani wa nyuzi joto 1.1 kwa miaka 5 iliyopita, na pia matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo unyeshaji wa mvua kubwa ndani ya masaa 24 umeendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wake. Matukio haya ya hali mbaya ya hewa ambayo imeendelea kuongezeka kwa kasi yanajumuisha pia upepo mkali, joto, ukame, vimbunga na mafuriko. Hivyo tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuimarisha ufuatiliaji na uzingatiaji wa taarifa za hali ya hewa na ikiwemo taarifa za utabiri na tahadhari zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa Tanzania.
Tunakuahidi kuwa nasaha hizo tutazifanyia kazi na zitakuwa ni dira na chachu ya kuweza kutufikisha katika dhamira na malengo tuliyojiwekea. Vile vile nasaha hizo zitatumika katika kuimarisha maendeleo endelevu kwa nchi yetu ya Tanzania, Afrika pamoja na dunia kwa ujumla.